Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa mara nyingine ni Apostle Musa Kagazi, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya Tanzania na nitaomba kusoma kwanza katika Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Anasema, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Anasema, narudia hapa, anasema kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Yapo mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana kwa kutokea. Nitazungumza katika kufafanua maandiko haya, lakini sitaenda ndani sana kuelezea kila kitu. Kwa hiyo nitaomba kwamba Mungu akupe ufahamu, wewe unaisikia haya uweze kufahamu kwa undani zaidi ni nini ninachozungumza. Mstari wa 5 anasema, angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kuna tukio kubwa sana linakuja, kubwa kubwa kubwa, litakaloitikisa Tanzania. Serikali nzima itaweweseka na kila mmoja atakayeambiwa hataamini, na kila mmoja atakayeona hataamini. Sasa tukio hili kwa nini linakuja na linawezaje kuepukwa? Sababu ya kwanza kwa nini linakuja ni kwa sababu ya serikali ya Tanzania kuacha kabisa kumtumainia Mungu na kuamini katika uwezo wa mwanadamu na katika uwezo wake mwenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Bwana amekasirika. Kitendo cha kwanza cha Tanzania kuruhusu chanjo kimemkasirisha Mungu, kimemkasirisha sana. Kitendo cha Tanzania, serikali ya Tanzania kuanza kupiga marufuku na kuweka masharti kwenye eneo la ibada kimemkasirisha Bwana. Kimemkasirisha Bwana. Nakumbuka mwaka jana Bwana akaniambia kwamba ni kwa sababu hii, ni kwa saa kama hii Magufuli aliujia ufalme wa Tanzania. Lakini akaniambia sitashiriki utukufu wangu na mwanadamu yeyote. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zilifanya Magufuli, watu wengi huwa hawajui hivi vitu. Miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Mungu akamuondoa Magufuli kwenye scene, pamoja na kuexercise injustice ambayo ilionekana kama watu wengi wanavyosema, Lakini miongoni mwa sababu ni kwa sababu aliutwaa utukufu wa Mungu. Aliutwaa utukufu wa Mungu. Kwa tendo hilo likamkasirisha Mungu kweli kweli. Sasa kwa kitendo cha serikali kuruhusu chanjo na kitendo cha kujitumainia yenyewe na kutumainia mkono wa mwanadamu badala ya kumtumainia Mungu, Mungu amekasirika. Cha pili ni kitendo cha serikali ya Tanzania kuendeleza vitendo visivyozingatia haki na utu. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na hivyo alipenda Tanzania itende haki katika kila eneo kwa kila mtu. Sasa kwa sababu serikali na hasa Mheshimiwa Rais, ambaye kwa hili watu wengi watamlaumu, lakini mimi simlaumu sana kwa sababu ninajua shida imetoka wapi. Shida imetoka kwa watu wabaya ambao wanamzunguka. Hili nitalisema tena na tena kwamba Mheshimiwa Rais, washauri wako ndio wanaokupotosha, wasaidizi wako ndio wanaokuharibia. Kwa sababu hiyo ndio maana mambo kama haya ya udhalimu na kuvunja usawa na haki yanatokea, jambo ambalo pia limemkasirisha Mungu. Sasa nini cha kufanya? Jambo la kwanza, swala la chanjo liendelee kuwa hiari. Mmeliruhusu limekuja, lakini liendelee kuwa hiari na wala mtu awaye yeyote asilazimishwe kuchanjwa. Hilo ni jambo la kwanza. Kosa limeshafanyika, lakini mtaendelea kufanya kosa zaidi mtakapolazimisha mtu yeyote au kumkamata mtu yeyote anayepinga chanjo. Mtazidi kufanya kosa. Ni kwa sababu mmeshafanya kosa, basi kusahihisha kwake ni kuliacha swala la chanjo libaki kuwa hiari ya mtu yeyote atakayeamua akachanjwe, lakini msimlazimishe mtu katika hilo. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba amani ya taifa letu inaendelea kuwepo kwa kuzingatia utawala wa sheria. Asiwepo mtu atakayebaguliwa kwa dini yake, kwa chama chake, kwa jinsia yake au kwa kabila lake. Na hivyo kila mtu yeyote aliyeko gerezani ambaye hayupo kwa namna halali ya kuwepo gerezani aachiliwe mara moja. Haya yasipotokea, haya yasipotendeka, kuna jambo kubwa linakuja kutokea Tanzania ambalo kila atakayesikia hataamini na kila atakayeona hataamini, na sio muda mrefu, na sio muda mrefu litatokea. Mimi naiombea Tanzania, ninamwombea rais ili kwamba aweze kubadilika, na ujumbe huu yeyote atakayeusikia amfikishie. Ujumbe huu umfikie, na kwamba abadilishe wasaidizi wale ambao hawaitakii mema nchi yetu.
Baki na wasaidizi tu wale ambao wana mapenzi mema na wanamshauri vizuri, wasiomchonganisha na kumgombanisha na wananchi. Yeye ana akili pia ya kujua. Kama asipofanya hivyo atengeneze mambo ya nyumba yake. Najisikia kuishia hapo. Lakini narudia tena, kama asipofanya hivyo, oh my Lord, my Lord, kama asipofanya hivyo basi atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana jambo kubwa litatokea Tanzania tena. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mungu msaidie rais wetu ambaye ndiye kiongozi mkubwa wa nchi kufanya maamuzi sahihi na kuiongoza nchi yetu kwa namna ya haki. Usaidie wote walioumizwa, wote wanaoonewa, na wape Watanzania kufanya chaguo sahihi juu ya chanjo.